Bongo Media 1 ukawa ni shabiki wa mtu mzima Official Alikiba since day one, lakini pia umekuwa ukimsapoti kwa namna moja ama nyingine katika career yake, lakini pia haufahamu ya kwamba Alikiba anamiliki watoto wangapi katika maisha yake. Na siku ya leo nimeamua kuja na listi kamili ya watoto ambao baba yao mzazi ni msanii Alikiba kutokea kwenye ardhi ya plus 255, nikimaanisha nchini Tanzania, mmiliki wa lebo ya Kings Music inayosimamia wasanii kama Abdu Kiba aka Kebekebe, msanii K-Tuga kutokea kipande cha Ukonga jijini Dar es Salaam, pamoja na mtu mzima Tommy Flavour aka Young King ama Scorpion kutokea pale Kings Music. Kama wewe bado huja subscribe, hakikisha kwamba unabonyeza button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia unagusa alama kengele itakayojitokeza, na ukifanya hivyo utakometisha ile kinoma noma. Na jina langu naitwa Christy Boy underscore TZ. Ngoja tuende direct kwenye listi kamili ya watoto ambao baba yao mzazi ni mtu mzima Alikiba. Tukianza na mtoto wa kwanza anafahamika kwa jina la Amia Ali Kiba. Bana, huyu ndo mtoto wa kwanza wa mtu mzima Official Alikiba kutokea kwenye ardhi ya plus 255, King wa muziki wa Bongo Flava kutokea nchini Tanzania. Ni mtoto ambaye Alikiba amezaa na mwanadada ambaye unamuona right now kwenye skrini yako, ambapo makazi yake anaishi kule nchini Marekani. Mtoto huyu ni wa kike, ana umri wa miaka 12. So mtoto wa kwanza wa mtu mzima Official Alikiba ana umri wa miaka 12 ambaye amezaa na bidada huyu ambaye makazi yake anaishi kule nchini Marekani, na mtoto huyu anasoma kule nchini Marekani, lakini pia anapopata time ya likizo amekuwa akija nchini Tanzania na kufikia kwake na baba yake mzazi pale Tabata jijini Dar es Salaam. Inaaminika kwamba mtoto huyu alipatikana kipindi ambapo Alikiba alikuwa anafanya poa ile kinoma noma kwenye game muziki Bongo Flava kipindi hicho miaka 12 iliyopita, ambapo Ali alikuwa moto ile kinoma noma, na mlembo huyu akadondoka mikononi kwa mtu mzima Official Alikiba na akafanikiwa kumtunuku mtoto wa kwanza kama zawadi kubwa kwa mtu mzima Alikiba. Mtoto huyu nimekuambia kwamba anaitwa Amia Ali Kiba kama unavyoona right now kwenye skrini yako. Lakini pia mtoto wa pili kutoka kwa mtu mzima Official Alikiba anafahamika kwa jina la Kiba Jeyara ama Kiba Junior, wengine wanapenda kumuita kwamba Unju, jina lake anaitwa Samil Ali Kiba. Amezaa na mwanadada anayefahamika kwa jina la Devota, watu wengi wanamfahamu sana. Lakini pia ukimzungumzia Unju ama Kiba Junior ni mtoto ambaye ni maarufu kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii, especially pale Insta, watu wengi wanamfahamu, na kama unavyomuona ni mtoto fulani ambaye ni mweupe sana kuliko baba yake Ali Saleh Kiba. Lakini pia siku za hivi karibuni mtoto huyu alikuwa maarufu kinoma noma mara tu baada ya kushiriki kwenye challenge ya Ndombolo Challenge. Unafahamu ya kwamba video clip ambayo inamuonesha Unju akicheza Ndombolo ni moja ya video ambayo imeangaliwa sana kwenye mtandao wa YouTube ikiwa na watazamaji zaidi ya milioni 1 na imepachikwa pale katika YouTube channel ya baba yake Ali Kiba. So ukipita pale unaweza ukaiona. So ni mtoto ambaye ni maarufu na watu wengi wanamfahamu kinoma noma. Watu wengi wanapenda kumuita kwamba ni handsome boy kwa sababu kutokana na rangi yake, na ni mtoto fulani ambaye ni mzuri. Lakini pia uchali mara nyingi amekuwa anapenda sana kusoma elimu ya dini. Alikiba ni mtu ambaye ni ana hofu ya Mungu na watoto wake wengi amekuwa akiwalea katika maadili ya Kiislamu. So mtoto huyu ni maarufu na anafahamika, na mama yake ndo huyu ambaye unamuona right now kwenye skrini yako. Mtoto wa tatu wa mtu mzima Alikiba ni mtoto wa kike, anafahamika kwa jina la Samila Ali Kiba, ana umri wa miaka 8. Bana, huyu ni mtoto wa tatu wa mtu mzima Official Alikiba, ana umri wa miaka 8, lakini pia Unju yeye ana umri wa miaka 10. So mtoto huyu Samila Ali Kiba, mama yake ndo huyu ambaye unamuona right now kwenye skrini yako. Kama utakumbuka miaka kadhaa iliyopita mama huyu ambaye amezaa na mtu mzima Official Alikiba alimfungulia mashtaka Alikiba kwenye mahakama kuu ya Kisutu jijini Dar es Salaam kwa madai ya kwamba Alikiba alikuwa hamhudumii mtoto wake vizuri, au sio? Ni kitu ambacho kilipelekea Alikiba kuitwa mahakamani pale Kisutu. Kama utakumbuka mahojiano ambayo mama huyu aliyafanya yapo pale kwenye millardayo.com. Ukipita pale kwenye YouTube channel ya Millard Ayo utakutana na hii exclusive ya mrembo huyu ambaye amezaa na mtu mzima Official Alikiba akilalamika kwamba Alikiba alikuwa hamhudumii mtoto wake huyu maarufu kama Samira Alikiba. Bana, hii ni story ambayo ili trend kinoma noma miaka kadhaa iliyopita, lakini inaaminika kwamba kwa sasa wawili hao wako vizuri, hakuna tatizo lolote, na unafahamu ya kwamba inaaminika kwamba Alikiba ni msanii ambaye siku zote amekuwa anahitaji watoto wake wote aishi nao kwake pale Tabata jijini Dar es Salaam, lakini inasemekana kwamba mama huyu aliamua kumchukua mtoto wake na kwenda kuishi naye, lakini mwisho wa siku Alikiba respondent yake ya kumhudumia mtoto huyu inaonekana haikuwa kubwa, kitu ambacho kilipelekea Alikiba kushtakiwa na mwanamke huyu na kupelekwa pale Mahakama Kuu ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Lakini pia mtoto wa nne wa mtu mzima Official Alikiba anafahamika kwa jina la Kian Ali Kiba. Mama yake anafahamika kwa jina la Amina Rakeshi all the way kutokea pale Mombasa nchini Kenya. Bana, huyu ni mtoto wa kwanza kabisa wa Alikiba ambaye amepatikana ndani ya ndoa, nikimaanisha kwamba Alikiba alifunga ndoa na Bi Amina Rakeshi, raia kutokea pale Mombasa nchini Kenya, na huyu ndo mtoto wa kwanza ndani ya ndoa ya mtu mzima Ali Saleh Kiba. Ni mtoto wa kiume, ana umri wa miaka 2 mpaka this time. Ndo huyu ambaye unamuona right now kwenye skrini yako akiwa amekuwa ile kinoma noma. Na of course ni kijana ambaye ni very handsome boy na ni shombe shombe fulani hivi kama unavyomuona kwenye skrini yako. Huyu ndo mtoto wa kwanza wa msanii Alikiba ndani ya ndoa, lakini pia ni mtoto wa nne kwa ujumla ya watoto ambao Alikiba anawamiliki. Lakini pia mtoto wa tano wa mtu mzima Official Alikiba anafahamika kwa jina la Kamlani Ali Kiba, ana umri wa kama miezi 3 hivi. So ni mtoto ambaye amepatikana mwaka huu wa 2021. So ni mtoto wa pili wa mtu mzima Official Alikiba ambaye anapatikana kwenye ndoa ya mtu mzima Official Alikiba, akizaliwa na mwanadada Bi Amina Rakeshi all the way kutokea pale Mombasa nchini Kenya. So Amina Rakeshi amemzalia Alikiba watoto wawili mpaka this time anavyokusanua kutokea pa Bongo Media 1. So kwa ujumla Alikiba anamiliki watoto watano katika karia yake au katika maisha yake. So kama kuna mtoto mwingine ambaye inaaminika kwamba ni wa Alikiba, unaweza ukadondosha maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section ukaniambia. Lakini wale ambao mimi binafsi nimewanyaka kupitia tovuti mbalimbali na mitandao ya kijamii, inaaminika kwamba ni watoto hawa watano tu, wakiwa watatu ni watoto ambao Alikiba amezaa na wanawake tofauti tofauti, lakini watoto wawili wamezaliwa kwa mama mmoja tu ambaye ni mwanamke wa ndoa wa mtu mzima Alikiba maarufu kama Amina Rakeshi kutokea pale Mombasa nchini Kenya. Bana, una mtazamo gani kuhusu familia hii ya mtu mzima Official Alikiba? Dondosha maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section, uniambie wewe una maoni gani juu ya familia ya mtu mzima Official Alikiba. Lakini pia usisahau kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, amini kule Facebook, Instagram, also Twitter, natumia jina moja tu, yani Christyboy_TZ. Na ili uzidi kuwa mjanja, hakikisha kwamba unagusa button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia unabonyeza alama kengele itakayojitokeza, na ukifanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma na utakuwa mjanja wa kwanza kupata zile update zote ambazo zinahusu burudani kila siku kutokea pa Bongo Media 1. Bana, bye bye, see you next time.